Sasa karibu kwenye Hoja Mezani, na mjadala ambao tunao hapa ni tathmini kuhusiana na mgogoro kati ya nchi mbili za Afrika Mashariki, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rwanda. Na hili linatuhusu kwa sababu hawa ni ndugu zetu, ni majirani zetu. Na nikukumbushe tu kwamba siku kadhaa zilizopita kumekuwa na fukuto hilo la mahusiano yaliyotetereka ya kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili. Na lilichagizwa hasa kwa kiasi kikubwa baada ya askari mmoja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuuawa, akidaiwa kuuawa na maafisa wa usalama wa Rwanda. Baada ya hapo hatua kadhaa zimekuwa zikichukuliwa ikiwemo Kongo kufunga mpaka wake na Rwanda, lakini pia kufurusha ama kumuondosha balozi wake. Vile vile tumeshuhudia pia hatua kadhaa za kutatua mzozo huu kama vile Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo mwenyekiti wake aliitisha kikao cha kufanya mazungumzo. Vile vile jitihada kadhaa, viongozi mbalimbali ikiwemo viongozi wa AU wamekuwa wakitoa matamko na mambo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wanawaleta pamoja ili kuweza kutatua. Hali ikoje hivi sasa licha ya jitihada zote hizi ambazo zimekuwa zikifanyika, lakini nini ambacho kitafanyika ama kitaweza kuwa mwarobaini wa mgogoro huu? Karibu katika mjadala huu, tunao wachangiaji hapa studio zetu za Dar es Salaam. Yupo Godwin Gondwe ambaye ni mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya diplomasia. Karibu sana Gonde.
Asante Goodluck.
Vile vile tutakuwa na Austere Malivika ambaye ni mwandishi wa habari maarufu sana katika ukanda huu wa maziwa makuu, lakini pia huyu yupo kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Atakapokuwa tayari tutakuambia hapo. Vile vile tutakuwa naye Silvanus Karemera ambaye yeye ni mwandishi wa habari vile vile akiwa kule Rwanda. Hawa wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana kuhusiana na hili na watatuambia hali ikoje katika nchi hizi, lakini pia nini ambacho kinafanyika wakati huu. Tuanze hapa studioni tukiwa na Godwin Gondwe. Karibu sana Gonde.
Asante.
Nimejaribu kudokeza hapo kidogo kiini, lakini unaweza ukatupitisha sasa kihistoria kwanza. Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimekuwa na uhusiano wa namna gani wa kidiplomasia?
Uhusiano wao umekuwa wa mashaka kidogo sababu unaimarika na kuna muda mwingine unatetereka kama sasa hivi, na hii ni kutokana na mabadiliko ya serikali za Kongo. Kila rais wa serikali ya Kongo amekuwa na aina fulani ya uhusiano na serikali ya Kigali. Lakini kihistoria, kwa sababu hata kijiografia Rwanda ni nchi ndogo sana, lakini Kongo ni nchi kubwa. Lakini Rwanda imekuwa ikiwa na nguvu zaidi ya Kongo, na Kongo imekuwa ikiishutumu Rwanda katika kuifanyia masuala kadha wa kadha, katika kuidestabilize, kuifanya kutokuwa na amani. Kwa hiyo hili ndio limekuwa tatizo kubwa sana, kwa sababu Kongo ina migogoro yake ya ndani mingi, na yenyewe imekuwa ikiamini kwamba migogoro hii si ya Wakongomani wenyewe, bali ni vikundi vya waasi pamoja na nguvu kutoka nje zimekuwa zikiifanya Kongo kuwa hivyo. Lakini sasa hivi imekuwa kubwa zaidi baada ya kuona kwamba sasa ni jirani yetu naye ndio chanzo cha mgogoro wetu. Kwa hiyo ni mgogoro fulani ambao unafukuta, lakini umeharibu kabisa uhusiano wa hizi nchi mbili.
Hii nguvu ya Rwanda uliogusia ni ipi?
Rwanda ina nguvu nyingi. Rwanda ina nguvu ya uchumi, Rwanda ina nguvu ya kijeshi, imekuwa ikijipambanua hivyo. Na nguvu hii ni baada ya mapigano yale ya mauaji ya halaiki ya kimbari mwaka 94. Baada ya pale Wanyarwanda walianza kujitambua, kujianza kujitengeneza upya, na hata tukakubali pia role ya Kagame au mchango wake katika kuijenga Rwanda ambayo alikuwa anaitaka. Imeifanya Rwanda sasa kuwa hiyo taifa ambalo walau kwa namna moja au nyingine imekuwa ikishindana au ikishindana na mataifa mengi ya Afrika Mashariki. Na influence yake au uwezo wake katika kuingilia siasa za nchi nyingine ndio imeifanya Kongo kuweza kuchukizwa, ikiamini kwamba Rwanda imekuwa ikisupport baadhi ya vikundi vya waasi hasa hasa hii M23, na kuona kwamba kikundi hichi kinatumika katika kufanya looting, kuiba nini tunaita resources au mali ambazo ziko Kongo na kuzipeleka Rwanda au kuzitapanya katika mataifa mengine, na ndio shida kubwa ambayo inatokea hapo.
Sasa haya madai yana ukweli kiasi gani? Kwa sababu tumesikia maneno mengi, mara Rwanda anachukua madini ya Kongo, Rwanda anachochea migogoro, anafadhili Vikundi mbalimbali vya kigaidi hasa hii ya M23.
Vya kigaidi.
Haya madai hatujaona yakizungumzwa kwa ushahidi ambao hauna shaka, na mara kadhaa Rwanda amekuwa akikataa sio kweli. Hili unaona lina uzito, haya madai yana uzito na yanaweza kuthibitishwa kwa ushahidi.
Ni ngumu kwenye diplomasia kutoa uthibitisho wa moja kwa moja kwamba ni kweli huyu anaiba au huyu ananifanyia hili, lakini shutuma tu zinatosha. Yani kuwa tuna shutuma taifa moja kukushutumu kwenye jambo fulani inatosha kufanya intervention, kumuingilio, kwa sababu msipofanya hivyo shutuma zile zinaweza zikakua, kwa sababu kila kitu kinaanza na propaganda. Propaganda ikipewa nafasi kufanya kazi yenyewe inageuka kuwa silaha kubwa ambayo inaweza ikaleta shutuma kubwa sana. Kwa hiyo intervention yoyote katika tuhuma ambazo nchi mbili au zaidi zinapewa kwenye jambo fulani ni swala la msingi sana, na ndio maana tumeona Jumuiya ya Afrika Mashariki imelazimika kufanya mwingilio huo ili kuhakikisha kwamba kile ambacho Kongo anadhani kwamba jirani yake anamfanyia kinamalizwa au kinaondolewa. Sasa ni shutuma za muda mrefu, na mpaka shutuma zinapelekea nchi moja kufunga mpaka wake au kufurusha balozi na kumrudisha balozi nyumbani, manake ni hatua ya mwisho kabisa kabla ya kuelekea kwenye machafuko. Na ndio maana tumeona Rais Uhuru Kenyatta ameamua kuja haraka zaidi kuhakikisha hawa watu wawili wanakaa pamoja na kuweza kumaliza hiyo tatizo.
Sawa, shukran sana. Na kama nilivyokuambia, tunao wachangiaji kadhaa katika mjadala huu. Austere Malivika ni mwandishi mashuhuri katika ukanda huu wa Maziwa Makuu, akiripoti habari mara kadhaa akiwa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na amekuwa akifuatilia kwa karibu sana yale ambayo yanajiri huko. Wakati anakaa sawa hapo, tutazungumza naye vile vile. Tutazungumza na Silvanus Karemera ambaye yeye pia yuko kule Rwanda. Ukijaribu kuangalia shughuli za wananchi zimekwama kwa kiasi kikubwa, na hasa ukiangalia eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako ndio wanapakana sasa na Rwanda. Shughuli labda tunaweza tukaangalia kidogo hapa kwenye ramani hii inavyoonekana kwenye hili tunaweza tukaangalia kidogo hapa namna ambavyo inaonekana. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi kubwa kama alivyosema hapo Godwin Gondwe, nchi ambayo ni kubwa kuliko zote Afrika Mashariki na raia zaidi ya milioni 90. Lakini ukiangalia Rwanda ni nchi ndogo tu kama unavyoona hapa, na hii sijui tuseme inaingia mara ngapi kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwa sababu jumuiya yenyewe ukiondoa DRC, Kongo inaizidi ukubwa.
Kabisa kabisa. Naona Gonde unapata shida sana kutazama, sisi kama unaweza ukasogea hapa tukazungumza kwa karibu zaidi.
Oh.
Unaweza ukaona Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania. Huku ni mashariki na hapa ni Goma, maeneo ya Goma. Na ukijaribu kuangalia katika maeneo haya shughuli zimefungwa ama mpaka umefungwa. Watu hawawezi kutoka DRC kuingia Rwanda. Vile vile kutoka Rwanda kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yes.
Labda tuzungumze, tuanze na hii hatua ya kufunga mpaka ambayo ni miongoni mwa hatua za mwanzo kabisa kufanywa baada ya lile tukio la askari kuuawa. Unadhani hii ni hatua ambayo inaweza ikatengeneza mwafaka mzuri kwenye jambo hili?
Ni hatua tunasema ni mwitikio au ni response ambayo DRC imeweza kuifanya katika kuhakikisha kwamba walau mambo yake ambayo yanatokea yanaweza kuzimwa. Lakini hii siku zote ipo ni shida mnapo serikali inapoamua kufunga mpaka ni kwamba inaathiri moja kwa moja maisha ya watu wa pande zote. Na kwa nini inatokea hivyo? Ni kwa sababu wananchi huku chini wao hawafahamu hiyo migogoro kwa intensity hiyo, kwa ukubwa huo. Wao wameoana, wao wanaweza kuvuka mpaka kwenda kusali, kuswali, kunywa, kufanya mambo kadha wa kadha ya jamii ambayo yanaweza kuwaunganisha.
Ndio.
Kwa hiyo inapotokea mpaka umefungwa, manake kila mtu akae kwake.
Ndio.
Unless otherwise au kitofauti na hapo, palipo na makubaliano kwamba sasa watu wanaruhusiwa kuvuka kwa ajili ya shughuli fulani. Sasa Tukio ambalo lilitokea la askari kwanza, wanavyodai askari wa Kongo kuvuka mpaka kwenda zaidi ya kilomita 25 ndani na kuanza kufyatua risasi kwa askari wa Kongo wa Rwanda wakisema kwamba analipiza kisasi, na baadaye watu wa usalama wa Rwanda kumuua na kuja Kongo kupokelewa kama shujaa.
Ndio.
Hizo sasa ndo chokochoko za mwanzo kabisa ambazo zinaweza zikapelekea haya mataifa kuingia kwenye vita kama intervention au mwingilio utashindwa kufanya.
Na labda naweza kurejesha hiyo ambayo imetoka sasa hivi, ndio inaonyesha kwa karibu kabisa maeneo haya namna ambavyo yapo. Lakini kabla ya hilo tuangalie sasa Kongo imeingia Jumuiya ya Afrika Mashariki na ni muda mfupi tu uliopita, lakini tumeona mgogoro unaibuka ndani ya jumuiya yenyewe, kwa maana ya kwamba sasa changamoto ya Kongo inaibuka kwenye nchi mwanachama mwenzake wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mwanachama.
Hili limekaaje? Maana tulitarajia kwamba sasa kuunganishwa kwa Kongo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kunaweza kukatatua changamoto zake na migogoro mbalimbali ambayo imekuwepo ndani ya nchi hii.
Utatuzi good luck utaweza kufanyika kwa sababu Kongo aliomba kuwa mwanachama kwa muda mrefu na hatimaye ameweza kukubaliwa kuwa mwanachama. Anapokuwa mwenzenu kwenye jumuiya husika, manake ya kwake ni ya kwenu, matatizo yake inakuwa ni ya kwenu, furaha zake ni za kwenu, na changamoto ambazo anazo mnakabiliana nazo kwa nguvu ya pamoja. Sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki manake imekuwa na vikao. Kabla ya hapo manake ilikuwa ni nje ya jumuiya. Na kama kalikuwa kwenye kuinyoshea vidole basi tulikuwa tunanyosheana vidole wenyewe kwa wenyewe. Lakini baada ya Rwanda Kongo kuwa moja mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, manake inaonyesha kwamba sasa anaweza kukaa kwenye meza mazungumzo pamoja na Tanzania na nchi nyingine.
Ndio.
Na wakaweza sasa kufikisha kwamba kuna issue kama hii, wakaweza kukanyana na kuambiana.
Ndio. Sawa sawa, kabla tujaendelea zaidi, tuangalie nini kinaendelea sasa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya kuangalia kwa upande wa Rwanda. Sasa Hilda, naona Austere Malivika yuko tayari kwa ajili ya kutupa mawili matatu ya kinachoendelea.
Naam, shukran, good luck. Na tuungane sasa na Malivika tuweze kujua kile ambacho kinaendelea kwa upande wa kule DRC. Habari za huko Kongo na karibu sana asubuhi ya leo.
Asante sana, na vile wacha nishukuru watazamaji wetu wote katika kanda ya maziwa makuu na sehemu nyingine duniani. Sasa hivi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba karibu siku mbili hivi kuna hali ya utulivu kwenye uwanja wa mapigano katika wilaya ya Rutshuru. Tuseme kwamba sio mbali na mpaka wa Uganda sehemu moja na sio mbali na mpaka wa Rwanda sehemu nyingine, kwa sababu maeneo ya Rutshuru yako yanapakana na nchi mbili, upande mwingine Rwanda na upande mwingine Uganda, sehemu ambako kuna mapigano yamekuwa yakiendelea kwa zaidi ya miezi mitatu kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali. Lakini pamoja na hayo ni kwamba ni pamoja na mashirika ya kiraia na wananchi ambao wamekataa kwamba kusikuwepo mazungumzo kati ya waasi wa M23 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanasema kwamba mazungumzo yamekuwa kwa muda mrefu, mikataba tangu mwaka wa 2001 wakati walizungumza Sun City. Hapo kulikuwa mapigano kati ya CNDP, M23, RCD. Sasa wanasema kwamba hii imekuwa ni kwamba ni kitu ambacho watu wameshindwa kuelewa, na hata ukiwauliza wanasiasa hapa, kwa nini vita vinakuwa kila mara Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, yani mashariki mwa Kongo? Mikoa nyingine hamna vita kama sehemu hii. Na vita Kivu Kaskazini imefanya zaidi ya miaka zaidi ya 25 na kitu hivi, yaani mtu amezaliwa kwa vita na anakomaa kwa vita, anaoa kwa vita. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakieleweki. Alafu swala la wadadisi wa masuala ya kiusalama wanajiuliza kwa nini hii vita vinakuwa tu kwenye mpaka wa Rwanda ama kwenye mpaka wa Uganda ama kwenye mpaka wa Burundi. Kongo ina mipaka na nchi 9, lakini vita vinakuwepo kwenye hizi nchi mbili. Kwa nini? Hilo ndilo swala ambalo watu wanajiuliza. Wengine wanapata jibu, wengine hawapati jibu. Jibu la kwanza inakuwa kwanza, ikiwa pengine mzozo umekuwa kwa muda mrefu hapa Kivu Kaskazini, ni kwa sababu kuna wapiganaji ambao walitoka nchi ya Rwanda mwaka wa 1994. Walitoka nchi ya Rwanda, walikuwa wakimbizi, na wengine walikuwa wale wanajeshi waliofukuzwa huko, waliingia Kongo na silaha. Na kuingia Kongo na silaha ni kwamba walisaidiwa na Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa ndio uliruhusu hao wakimbizi Kuingia Goma wakiwa na silaha, na hii imekuwa ni changamoto kwa hii taifa la Rwanda. Rwanda imekuwa ikisema kwamba au FDLR ni tatizo kwa usalama wa nchi yake. Imekuwa ikiomba kila mara serikali ya Kongo kuwakamata, kuwarudisha nchi Rwanda, na hadi wakati ukitazama wakati wa uasi wa AFDL, nchi ya Rwanda ilikuja kuongoza nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkuu wa jeshi la Rwanda alikuwa anaongoza jeshi la Kongo kwa muda mrefu. Ukaingia operation Umoja Wetu, ambapo jeshi la Rwanda liliingia vile vile Kongo kutafuta FDLR. Yaani kwa muda mrefu swala la FDLR limekuwa tatizo. Na hapo jana nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kiusalama akasema kwamba hili tatizo ni lazima Umoja wa Mataifa wenyewe ndio walitatue, kwa sababu ni wao waliingiza FDLR upande wa Kongo na ni wao lazima wahakikishe wanaondoa hao FDLR na kuwarejesha kwa Rwanda. Kwa hiyo uhusiano kati ya Rwanda urudi kama kawaida, kwa sababu wakati wa Mobutu ni kwamba hata hakukuwa mtu anayefahamu kwamba huyu ni Mnyarwanda, huyu ni Mkongo. Kulikuwa urafiki mzuri sana, marais walikuwa wanashirikiana, wananchi wanashirikiana, lakini kile ambacho kimekuwa tatizo kubwa ni FDLR. Na hata mwenyewe nilienda kwenye misitu hapa kama wiki moja, nikakutana na baadhi ya makundi ya wapiganaji, wakasema kwamba kuna baadhi ya makundi ya wapiganaji wameundwa kwa sababu ya hii FDLR, kwa sababu FDLR walikuwa wanaenda kwenye vijiji, wanakula chakula ya watu, wanaua, wanabaka, wanachoma vijiji vya watu, alafu ikaacha watu wenyewe wajilinde, kwa sababu kama vile mlikuwa mkizungumza kwamba Kongo ni nchi kubwa, tuseme kwamba mkoa wa Kivu ya Kaskazini wenyewe ni kama taifa la Tanzania, mkoa mmoja, na Kongo ina mikoa 26. Sasa hii inakuwa ni changamoto kubwa kwa nchi kama Kongo ambayo inastahili wanajeshi wengi, kwa sababu kuna misitu, kuna sehemu nyingine huwezi kwenda na gari, ni kutumia ndege, kuna tatizo la miundombinu. Alafu hii inakuwa miongoni mwa changamoto ambayo inapelekea Kongo kukosa usalama, kwa sababu kuna sehemu ambako vyombo vya usalama havifiki, na hapo ndio waasi wanakwenda kujificha. Mtu anaweza, kuna vijiji ambavyo waasi wamefanya miaka tuseme 10, hawajawahi kuona hata polisi wa serikali ama askari jeshi wa serikali. Wanajua kwamba tu huyu mwasi ndio serikali. Unaona, hii inakuwa ni matatizo makubwa.
Naam.
Ndio kwa sasa utakuta kwamba waasi wa M23 ambao kwa sasa wanakaa wameshachukua mji wa Bunagana, ambao Bunagana kuna sehemu moja ya Kongo na Bunagana kuna sehemu nyingine ambayo iko Uganda, wanaita district ya Kisoro. Hao wanasema kwamba lengo lao sio kuchukua maeneo mengi Kongo, lakini lengo lao ni kuitisha serikali irudi kwenye mazungumzo. Japokuwa mazungumzo yalikuwa yamefanyika tu karibu mwezi mmoja Nairobi, walichukua upande mmoja wa M23 kwa sababu M23 ni kama wamegawika kwa vipande viwili.
Naam,
Kuna M23 ambayo inaongozwa na Runiga, wao wako nchini Rwanda. Kuna M23 ambao wanaongozwa na Bertrand Bisimwa, wako Uganda, na hao ndio wanatwangana na jeshi la serikali. Japokuwa M23 ambayo inaongozwa naye Jean-Marie Runiga, wao tayari walikuwa wamekutana na Rais Felix Tshisekedi katika mji wa Nairobi. Sasa hapo haieleweki kwa nini hao wanakutana wanazungumza na serikali na huu upande mwingine unatwangana. Hapo ndio maswala mengi watu wanajiuliza, japokuwa ilikuwa kundi moja tangu pale lipigwe mwaka wa 2213 wakati waliondolewa katika usaidizi wa kikosi cha Umoja wa Mataifa, hasa askari kutoka Tanzania, Afrika Kusini na jeshi la Kongo, alafu wakakimbilia katika nchi ya Uganda na wengine katika nchi ya Rwanda.
Malivika, tumeshuhudia viongozi hao wakikutana na tumeona kile ambacho wamekisema, baadhi ya kile ambacho wamefikia katika mikutano hiyo, lakini kwa upande wa wananchi huko DRC, wao ndio wanaonekana wanaathirika zaidi. Wanasemaje?
Upande wa wananchi wanasema kwamba kuna unafiki mkubwa na kwa majirani wa Kongo. Wanasema kwa sababu haieleweki, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeingia katika muungano wa nchi za Afrika Mashariki, alafu tena mmojawapo wa nchi za Afrika Mashariki ziunge mkono waasi, kwa sababu sasa hivi serikali yenyewe kupitia rais amesema kwamba Rwanda ndio inasaidia waasi wa M23 na vile Uganda, japokuwa Rwanda imekuwa ikisema kwamba haihusiki kamwe na lazima Kongo itatue matatizo yake kuliko kulaumu taifa jirani. Hayo ni matamshi ya serikali ya Rwanda, lakini serikali ya Kongo imesema kwamba ina uhakika kwamba M23 wanaungwa mkono na Rwanda. Wanasema, nimejaribu kuwauliza kwa nini mnasema wanaungwa mkono na Rwanda. Wanasema kwamba silaha ambazo wanazo ni silaha mpya, zimetoka wapi? Kwa sababu M23 wako Rwanda kama wakimbizi, walipigwa wakanyang'anywa silaha wakakaa Rwanda, wakapigwa wakanyang'anywa silaha, wengine wakapelekwa Uganda. Sasa wamekuja wametoa silaha wapi? Ndio vyombo vya usalama vya Kongo vimetoa hizo kama sababu za uungwaji mkono, na wakasema kwamba kuna M23 sasa hivi na wapiganaji wengi, imewatoa wapi? Wengine wanasema pengine hao wametoka katika kambi za wakimbizi ambazo ziko Rwanda ama nyingine ziko Uganda, ndio wanakuja kukusaidia M23. Kwa hiyo hili tatizo la M23 ni lazima hao marais wa kanda maziwa makuu pamoja na Afrika Mashariki ni lazima wakae walitatue, kwa sababu wasipolitatua huu mgogoro unaweza kuleta shida kubwa sana kanda ya maziwa makuu, kwa sababu wakati ambapo nazungumza ni kwamba hapa majuzi wananchi wa Goma, Bukavu waliandamana, wengine mpaka walikuwa wanataka kuingia Rwanda, wanasema waingie Rwanda. Sasa hii ni tatizo kubwa kwa kanda, na hata ukiangalia kama raia wa kabila la Watutsi wengine walianza kupigwa, wengine kutafutwa hata na vyombo vya usalama, kwa sababu wanasema M23 ni kundi la waasi ambalo limeundwa na kabila la Watutsi. Sasa unaona migogoro kama hii kuendelea kila mara, ni lazima itatuliwe kwa mazungumzo, kwa sababu kidiplomasia hakuna mgogoro wote ambao umetatuliwa kisilaha, hata Marekani, Ukraine ama wapi, mwisho utakuta wanazungumza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni lazima Rwanda, Uganda na Kongo na nchi zote za Afrika Mashariki ziitishe hao marais wakae wazungumuze, kwa sababu namna nimetoka kuzungumza ni wananchi wanaoathirika.
Aha.
Ukiwa hapa Goma, duka zote za simu ni wananchi kutoka Rwanda, ni duka zao, wanakuja asubuhi wanarudi jioni.
Sawa sawa. Sawa sawa Malivika.
Kwa upande wa wananchi hawana tatizo.
Sawa sawa.
Tatizo ni wanasiasa. Ni lazima wanasiasa wetu wa Afrika tuache kuonesha aibu kwetu kwa wazungu kwamba hao Afrika wenyewe wanapigana, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba wazungu sijui wapi ndio wanaleta vita.
Sawa sawa. Sawa sawa. Malivika, unanisikia?
Umeona mzungu anakuja kwenye vita? Si ni sisi wenyewe wa Afrika ndio unakuta Afrika mwenzake ndiye ana silaha anapigana na mwenzie.
Sawa sawa Malivika. Naam.
Ni lazima hiyo fikra watu wafikirie, vijana waache kutumiwa kwa mambo ambayo hayawezekani.
Asante sana.
Ni Waafrika, mama zetu, watoto wetu ndio wanateseka.
Shukran sana Malivika. Asante. Tuko nawe bado hapa tukiendelea na mjadala huu, lakini studio pia tuko na mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia.
Naam, shukran sana. Tumeona hatua ambazo zimechukuliwa hapo na mojawapo ni hiyo kufunga mpaka, lakini vile vile mapigano kwanza kuwasaka wale Watusi na kuwapa kichapo. Tumeona yanatokea, lakini vile vile shirika la ndege la DRC limefunga anga yake. Tumeona pia alitweet hapo mkuu wa shirika hilo kwamba safari zote, na yeye sababu aliyoitoa ni kwa sababu Rwanda, amesema kabisa kwenye ile taarifa yake kwamba Rwanda inaunga mkono waasi wa M23, kwa hiyo hatutapeleka ndege ama hatutafanya safari za kwenda Rwanda. Hiyo hapo Patrick Muyaya ambaye alitweet hapo.
Msemaji.
Hatua hizi zinaonekana zimekuwa ni nzito kweli kweli za DRC dhidi ya Rwanda. Uzito huu unaona kwamba unakwenda kufanya mgogoro uishi ama uongezeke zaidi?
Pande zote mbili unaweza kuintensify, kukuza mgogoro au kumaliza, kwa sababu Kongo sasa hivi nayo imeamua kureact, kuto kukaa kimya na kuacha mambo yaende kama yalivyo. Na tunaona kwamba walau serikali ya Kongo na wananchi wake wengi hasa wa maeneo hayo ambayo yana machafuko wameweza kuwa na adui mmoja. Kwa hiyo mnapokuwa na adui mmoja automatically mnaungana. Kwa hata kama mlikuwa mna tofauti zenu ninyi na serikali, kwa sababu mna common enemy, manake mnaweza kuungana. Sasa wananchi walianza kuchukua sheria mkononi, wananchi wa Kongo, Na kuanza kuwapiga Wanyarwanda ambao wanaishi Kongo au Wakongomani wenye asili ya Rwanda, wakiwashutumu kwamba wanaona serikali yao haifanyi vizuri intervention au mwingilio, na hivyo wameamua kuwafurusha wakionyesha hasira zao dhidi ya serikali ya Rwanda. Pamoja na ya kufurusha balozi hayo na ya kufunga mpaka, ni hatua ambazo tunasema ni ngumu, ambazo hazihitajiki kufumbiwa macho. Ni lazima hiyo intervention au mwingilio kutoka kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki uweze kufanyika moja kwa moja, kwa sababu serikali ya Kongo imeshasema wazi kwamba Rwanda inaifanyia fitna au inaifanyia hizo hujuma, na Rwanda yenyewe imekanusha. Sasa nini kifanyike? Ni wote wanafahamu ukweli. Rwanda inajua ukweli, Kongo inajua ukweli, na hata third parties ama mataifa ya nje yanafahamu ukweli nini kinaendelea.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, Gonde, tutaendelea hapo zaidi, lakini kwa sasa tupate habari. Tumeona pia tamko la mwenyekiti wa AU Macky Sall ambalo amelitoa kuhusiana na mgogoro huo. Tutaendelea hapa na nikukumbushe tu kwamba tuko hapa na Godwin Gondwe, mtaalamu wa masuala ya diplomasia, vile vile Austere Malivika ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapo awali, mwandishi wa habari huyu mashuhuri katika eneo hili la Maziwa Makuu. Vile vile tunaendelea kutafuta Silvanus Karemera ambaye alituahidi atakuwa nasi katika mjadala huu, ni mwandishi wa kule nchini Rwanda. Tuendelee pale tulipoishia. Tumeona hatua ambazo zimechukuliwa Gonde, na moja ya hatua hizi ulikuwa unatuelezea zile hatua ambazo zimechukuliwa na Rwanda na DRC dhidi ya Rwanda na nini maana yake, lakini tuangalie majaribio ama attempts za viongozi mbalimbali kuweza kutuliza hali hii. Kwanza mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambaye aliitisha mkutano Ikulu ya Nairobi, lakini vile vile matamko kutoka kwa viongozi mbalimbali ikiwemo Macky Sall mwenyekiti wa AU. Hatua hizi zote zinatosha katika kumaliza mgogoro huu?
Zinaweza kuwa na mchango mkubwa katika kumaliza, kuhitimisha au kupooza mgogoro huu, kama ambavyo tumepata situation kwamba walau hali inaanza kupoa kwenye uwanja wa mapambano, maanake hatua hizo zinaanza kufanya kazi. Mfano President Uhuru, Rais Uhuru alichokifanya kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye kile kikao cha dharura, moja ya azimio lilikuwa ni kupeleka jeshi la Afrika Mashariki kwenda kusaidia katika shughuli nzima ya mgogoro huu wa Kongo. Lakini Macky Sall, mwenyekiti wa African Union, yeye kwa nafasi yake ya mwenyekiti ameweza kutaka pande zote ambazo zinasigana kwenye huu mgogoro kuweza nao kukaa chini na kumaliza tofauti zao. Kwa hiyo hizo ni intervention au mwingilio ambao unafanywa. Kumbuka kwamba kihistoria hizi nchi mbili, Kongo na Rwanda, zimekuwa kwenye utawala mbalimbali, wengine ikiwa na Mfaransa, wengine ikiwa na Mbelgiji, lakini wote wanazungumza Kifaransa hawa. Wote kuna Watusi ndani yake, wote kuna Wahutu pia wanaoishi sehemu zote mbili. Kwa hiyo hazihitajiki kuwa na hali ya vita hii ambayo inatokea kwenye maeneo yake. Kwa hiyo ni intervention ambayo ni ya msingi sana kufanyika.
Sawa sawa. Tumeona na historia jinsi ambavyo inaeleza uhusiano wa nchi hizi mbili. Na kwa tuhuma hizi bila shaka yote kwamba uhusiano sasa umetetereka kwa kiasi kikubwa. Nini sasa hatma ya wananchi wa nchi hizi? Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanatoka Kongo wanakwenda kusoma
Rwanda.
Rwanda. Wengine wanatoka Rwanda kuja kusoma Kongo, kama ambavyo hapa Tanzania kuna watu wanatoka Rombo kule Tarakea wanakwenda shuleni Kenya, wanarudi nyumbani, wengine wanakwenda kufanya biashara huku wanarudi huku. Sasa hawawezi kufanya hivyo na hata biashara pia hazifanyiki. Unadhani nini hatima ya hili na wananchi wanaumia kiasi gani kutokana na hili?
Maumivu ni makubwa good, lakini lazima siku zote kama ambavyo nimeelezea awali, wanaoishi mpakani wanafahamu maisha yalivyo. Nishawahi kuishi tu Namanga pale. Kwenda Kenya ni kitu cha kawaida sana kwa sababu hamna anayekuuliza pasi. Kuna mnada, mnakwenda, mnanunua mahitaji, mnarudi, ni kitu cha kawaida. Lakini inapotokea sasa hizi nchi mbili zimeingia kwenye mgogoro wa kidiplomasia, automatically sheria zinaanza kuwa ngumu na mipaka inaanza kuminywa hapo.
Ndio.
Sasa madhara kwa wananchi wa chini ni makubwa, hasa hasa ya kibiashara. Na zilikuwa zinategemeana hizi nchi kwenye masuala mazima ya kufanya kazi pamoja. Sasa hichi kinachotokea manake kinawaathiri.
Lakini hata tamko hili la kupeleka jeshi la kulinda amani kidogo limeleta hali pia sintofahamu kwa wanazuoni wengi kwenye kada ya mkakati, masuala ya mikakati, kwa sababu jeshi linakwenda kwa mandate ipi pia imekuwa ni shida nyingine, na linaundwa kwa nchi gani, vikosi hivi vinaundwa na nchi gani, na tayari pana vikosi pale Kongo vinavyofanya shughuli hiyo hiyo ambayo vingi ambavyo wanataka kupeleka vikosi vingine.
Vingi tu.
Kwa wengine wanaona kama ni kwenda ku intensify mgogoro badala ya kuupoza, lakini muda ndio utajibu kila kitu. Hakuna mgogoro duniani ambao umeweza kudumu milele, siku zote inakuja kuisha.
Sawa sawa, utatuambia hapo baadaye nini sasa ambao unaona kitasababisha ama kitasaidia mgogoro huu kuweza kumalizika. Lakini tumsikie pia Austere Malivika, kama bado upo, nini hatua ambazo serikali ya DRC imetangaza sasa kuhusu hatima ya wanafunzi wa DRC ambao walikuwa wanasoma Rwanda na wafanyabiashara pia ambao walikuwa wanafanya shughuli zao Rwanda, hasa ambao wanaishi Goma na maeneo mengine ya mpakani. Nini hatima yao na serikali inapanga nini sasa, kwa sababu hatua ambazo zimechukuliwa ni hatua ambazo haziruhusu mwingiliano sasa kati ya nchi hizi mbili.
Asante sana. Namna nimetoka kuzungumza, kwa kweli ni kwamba kwanza nikwambie kwanza biashara bado inaendelea, kwa sababu hata mimi mwenyewe niko mjini, wafanyabiashara wale wanaouza simu. Lakini sasa kumewekwa sheria ni kwamba watu wa Rwanda mpaka saa 8 wao wameondoka Kongo, wanakuja kufanya biashara asubuhi mpaka saa 8, saa 9 mpaka unafungwa, japokuwa mpaka ulikuwa unafungwa sijui saa 2 ama saa 6 za usiku, lakini kwa sasa ni saa 9 mpaka unafungwa.
Ndio.
Biashara inaendelea hapa ni upande wa Goma, isipokuwa tu ule upande wa Bunagana, kwa sababu hapo umewekwa sheria. Kongo imetangaza kwamba inafunga mipaka yake ya Bunagana kwa sababu hayo maeneo yamedhibitiwa na waasi. Kwa hiyo biashara yako ikiwa inatokea Kampala Uganda, ikipitia Bunagana kuingia maeneo ya Rutshuru, kwa sababu utafika Rutshuru utakuwa umepita katika maeneo ambayo yanashikiliwa na M23. Hapo serikali haitatambua, inasema kwamba haitambue hiyo biashara, na hata wakitaka wanaweza kuichukua ama kuipora, kwa sababu huu mpaka unachukuliwa kama umefungwa, haupo. Shule zinaendelea isipokuwa tu walifunga shule kwa siku chache, ilikuwa ni kwa sababu ya raia walikuwa wakiandamana, waliokuwa na hasira, kuogopa kwamba huyu ama ule asipigwe kwa sababu wanasema ni mtu
Ndio, ndio. Kwa hiyo Malivika, ni kwamba mambo yanaendelea kama kawaida, si ndio? Naam. Naona hapo mtandao umeleta mushkil kidogo, lakini kama unanisikia, unamaanisha kwamba sasa shughuli zinaendelea kama kawaida, kwa maana ya wanafunzi kuhudhuria shuleni na biashara pia zinafanyika, isipokuwa tu ndani ya muda ambao umepangwa, sio?
lakini imekwisha.
Naam, mtandao hapo umeleta changamoto, lakini Austere Malivika atatufafanulia hiyo zaidi baadaye kidogo, mambo yakikaa sawia. Sasa katika kumalizia, Gonde, tumeona hali jinsi ilivyo na pengine sasa unadhani nini ambayo inaweza ikawa ni suluhisho ya mgogoro huu?
Suluhu kubwa ni kwanza kuambiana ukweli, kwa sababu si kwamba hawajui washiriki kwenye mgogoro huu na nafasi zao, kwa sababu kwenye mgogoro wowote kuna watu ambao ni spoilers, wao wanaharibu siku zote, ni wanufaika mkubwa wa mgogoro. Kwa hiyo watafanya chochote kinachowezekana kuukuza mgogoro ule, kwa sababu mgogoro au vita vinavyotokea wao ndio wanauza silaha, wanaosafirisha madawa, wananufaika.
Ndio, ndio.
Lakini kuna maopportunisti wale ambao wenyewe mgogoro uwepo sawa, usipokuwepo sawa, na wengi wanajipambanua kama ni wapenda amani, lakini wanatumia fursa hiyo.
Watumia fursa.
Kwa hiyo wapo pia, na kibaya zaidi huenda ukakuta mpaka kuna mashirika makubwa kabisa ya kimataifa ukadhani kwamba yenyewe yanaenda kutetea amani, lakini yanatumia fursa hiyo. Kwa hiyo wale wanaotaka mgogoro uishe kabisa, wapenda amani sasa, peacemakers hao ni wachache. Sasa wao ndio kazi yao kubwa kuwaelezea uhalisia wale ambao wanachochea mgogoro. Kwa kwenye hivi vikao vya ndani vya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama kuna mataifa ambayo yamejiridhisha basi na shaka yoyote Kwamba kuna taifa mojawapo linafadhili vikosi vya waasi ni kuliambia, na kama litashindwa kujizuia kuwekeana mpaka vikwazo, kwa sababu tumekuwa watu wa kuongea sana kuliko kutenda.
Naam, sasa shida inakuja sehemu ambapo kwa sababu kumekuwa na maneno pia na tuhuma kwamba huenda Rwanda akawa anatumiwa na mataifa mengine makubwa kuvuruga mambo DRC, kwa sababu DRC ina utajiri wa rasilimali nyingi, ili haya mataifa yaweze kuiba mali za DRC. Hili unadhani linaweza kuthibitishwa na lina ukweli wowote ule? Na kama lina ukweli, huoni kwamba sasa itakuwa ni ngumu kumaliza mgogoro huu?
Kumaliza inawezekana, lakini kuthibitisha mara nyingi si sawa zaidi kuthibitisha hadharani. Kwa sababu unapothibitisha, nani anathibitisha? Tuchukulie labda ni Kongo au ni nchi nyingine nje ya Kongo inataka kuthibitisha kwamba hizo shutuma za Rwanda ni kweli. Maana yake tayari utaharibu uhusiano wako wa kidiplomasia kati yako na huyu, kwamba tayari umemchafua huyu mwingine. Lakini vikao vya ndani kabisa wanajua, wanaweza kuthibitishiana pale kwamba unafanya hichi, unafanya hichi, unafanya hichi, na ukiendelea kufanya hichi nitafanya hichi au tutakufanyia hiki. Kwa mnavyokaa pale mnafikia consensus ambazo tayari yule ambaye amepewa shutuma hizo anaweza kuchukua hatua. Lakini hizi shutuma za juu juu za kusema kwamba namshutumu fulani kwa sababu ananifanyia hivi na hivi na hivi zinaweza zikawa zinakuza mgogoro bila sababu yote ya msingi. Kwa hiyo kuna haja ya kunyooshiana vidole kwenye vikao vya ndani ili kuweza kumaliza huu mgogoro.
Sawa sawa. Mtu ambaye anategemewa DRC ni Felix Tshisekedi, rais wa nchi hiyo. Huyu ni mwanadiplomasia namba 1 na anamtumainia kwamba hatua atakazozichukua basi zitaiweka nchi hiyo katika mazingira salama. Nini ushawishi wake Malivika ndani ya nchi hiyo? Wananchi wanaona kwamba hatua ambazo anazichukua, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanatamani labda achukue hatua labda za kuivamia Rwanda na vitu kama hivyo. Unadhani hatua ambazo anazichukua katika jambo hili zinazidi kumwongezea ushawishi ama zinampunguzia, kwa sababu ana ushindani mkubwa pia dhidi ya wanasiasa wengine ambao na wenyewe wamekuwa wakitamani kuwa marais wa DRC. Malivika, unanisikia? Naona mtandao umeleta changamoto tena, lakini shukran sana. Tutapata wakati mwingine wa kuzungumza. Austere Malivika wote ulikuwa naye, lakini tuombe radhi pia hatujaweza kuzungumza na Silvanos Karemera ambaye tulitaraji pia tuwe naye katika mjadala huu, lakini vile vile shukran kwako Godwin Gondwe kwa kuungana nasi katika mjadala huu asubuhi hii. Asante sana na karibu tena wakati mwingine.
Asante Gula.
Malivika, wakati naaga ndio mtandao unakaa sawa. Asante, lakini na wakati mwingine tutazungumza mengi zaidi. Shukrani sana.
Haya, asante.
Naam, shukrani sana. Ni Austere Malivika, mwandishi wa habari katika eneo hili la Maziwa Makuu, hivi sasa akiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi. Tuone mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea.